Story. Wanasema kwamba wengi wao hawawezi kabisa kutumia maneno mabaya kwa wanaume. Eti kumwambia mwanaume neno sikutaki ni ngumu sana kwao. Hakika sina uhakika na hilo, ingawa sijawahi ambiwa neno hilo na mwanamke yoyote, lakini rafiki yangu aliwahi ambiwa. Vile vile huenda hata mimi niliwahi ambiwa, labda nimesahau tu. Ngoja nikutonye. Mwanamke mwenye hawezi kusema ukweli moja kwa moja ya kwamba hakutaki, kuna vitendo tu atakuonyesha. Hivyo kama mwanaume unapaswa kuvitambua vitendo hivyo ili usije ukaingia chaka siku moja watu wakapata kufurahi kupitia wewe, na maana ya kwamba usije ukachekwa. Moja, hawezi kukubusu hata kama kuna nafasi ya kufanya hivyo. Pawe na watu pasiwe na watu, hakika hatakubusu, na utakapojaribu kumbusu basi atageuza kichwa kumaanisha kukataa, lakini kamwe hatakuambia kuwa hataki. Mbili, hatakuruhusu hata siku moja umtembelee nyumbani kwao au kwake, akiogopa kuonekana kuwa wewe ndiye mpenzi wake, kwa wazazi wake na ndugu zake pia, labda pale tu utakapoongozana na kikundi cha marafiki zake. Tatu, kila wakati atakufananisha na kaka yake, yani katika kila maongezi lazima akuambie wewe ni kama kaka yangu, au kukutambulisha kwa wengine kama kaka yake na siyo rafiki yake, akiogopa kuhofiwa na watu juu yako. Nne, wakati wote atakuwa anajaribu kukuunganisha na marafiki zake wa kike ili uweze kupata mmoja kati ya hao rafiki zake ili awe huru juu ya kuzaniwa kuwa wewe ni wake. Inafikia hadi kukutongozea msichana kati ya marafiki zake. Tano, hataruhusu umlipie bili yoyote ile, na endapo itatokea basi lazima atatumia njia yoyote ile ili aweze kukulipa ile bili uliyomlipia ili kufuta kile ulichomfanyia kwenye swala zima la manunuzi. Sita, huongea mambo mengi kuhusu mwanaume anayemtaka. Mara nyingi atakuwa anaomba ushauri kutoka kwako, vipi atampata yule mwanaume anayemtaka, ingali akijua kuwa wewe pia unamuhitaji yeye. Saba, mara nyingi mnapofika sehemu pamoja, hapendi kukaa kiti kimoja na wewe. Lazima atakaa mbali kidogo na wewe ili kuonyesha umati kuwa mpo tofauti, ya kwamba sio wapenzi. Nane, hawezi kukuomba mtoke kwenda mahali kutembea, kufurahi pamoja, mpaka itokee tu mmetoka kama kikundi cha marafiki kwenda matembezini, ndiyo mnakwenda pamoja. Mambo hayo na mengine mengi mwanaume unapaswa kuyajua kwenye mapenzi ili kujiepusha na usumbufu wa moyo. Kutoka studio za African Talented ni mimi J Kaburu kwenye mapenzi. We Talented.